Haya, hiyo changamoto katika changamoto za maisha, na tunafahamu kwamba maisha yetu ya dunia kwa ujumla ni mtihani, na kwa bahati mbaya au nzuri, Allah ametuambia kwamba hatuishi peke yetu katika dunia, tupo waumini na makafiri. Kwa hiyo tunaishi kiuadui. Kuna kitu mara nyingi yanapotokezea mambo kama haya huwa tunakisahau. Tunasahau kama kuna shaitani, na shaitani ana majeshi yake mengi tu, na shaitani anatenda ya kutuharibia. Inatokezea tu sababu kutoka kusikojulikana, yani wanasema watu from nowhere, mkajikuta hamuelewani. Sasa si jambo la kawaida wakati mume ni Muislamu, mke Muislamu, jambo la ndoa limebarikiwa, halafu akatokea mtu akawashawishi na wenzake akasema hatukubali, hatujaridhika. Lakini yakafanyika maasi, watu wa kazini wasema hiari yake mwenyewe. Ala kuli hali, pameulizwa swali, nimpe pole tu aliyefikwa na huu mtihani, na jambo kama hili kwa hakika ni zito, lakini ni jambo la kisheria, na masala ya sheria mahala pake ni mahakamani. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwanza ndo alikuwa waliyu naam, walii wetu sote waumini, wanaume na wanawake. Alafu kwa sababu sheria ndo zimeteremshwa kwake, yeye mwenyewe ndo alikuwa jaji. Kwa hiyo akipelekewa kesi za kijinai au zinazohusiana na sheria, pale anavaa ukadhi, yeye anakuwa kadhi, anahukumu kesi na anazitolea ufafanuzi. Yakenda masala mengine ya kiuongozi, yeye anachukua nafasi yake ya uongozi, anasimamia mambo ya kijamii kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya kisheria kama haya huwa yanaendeshwa kisheria. Huwezi kutatua tatizo la kisheria kwa kujibu swali lililoulizwa. Kwa hiyo mhusika kwenye hili anatakiwa aende kwa waliyu naam, au alipeleke mahakamani. Na mara nyingine ukilipeleka kwa waliyu naam, yeye ndo atakupeleka mahala mwafaka pa kutatua tatizo, kama katika utamaduni wa kudelegate power. Nimesema Mtume yeye mwenyewe ndo alikuwa kadhi, yeye ndo kiongozi, yeye ndo kila kitu, kwa sababu ndiye aliyetuonyesha mfano hivi vitu vinavyofanywa kazi. Lakini kwa wengine waliorithi madaraka baada yake walidelegate power. Omar alikuwa kiongozi, lakini aliteua kadhi, akaweka mahakama. Omar alibuni akaweka utaratibu, uhalifu ulipoongezeka akaweka chombo cha ulinzi, tuseme kama polisi vile. Omar ndo aloanzisha polisi, askari ambao walikuwa wanafuatilia mambo ya kudhibiti jinai mitaani, na hawa ndo walikuwa wanaweza kuzichukua wakaformulate case na wakapeleka mahakamani. Sasa suala hili mahala mwafaka kabisa ni mahakamani, kwa sababu hata kama niseme mimi huyu binti anipeleke kwa wazazi wake niongee nao, nitachoambulia mimi ni matusi tu, kwa sababu watu ndo wameshikana, wako timu moja, watanitukana tu, huna ushehe, una chochote, muhuni mmoja we, mshenzi. Lakini mahakamani ikipelekwa hii kesi hawathubutu kufanya hivyo. Ni chombo ambacho kina authority na power, kitatatua hilo tatizo. Wataitwa wahusika wote, iangaliwe sababu, kwa nini mmemkandia huyu mtu au watoto wenu hawa, wakati ndoa ni jambo la kheri. Kama sababu zao zina uzito, basi mahakama itatoa uamuzi unaofaa. Sababu zao hazina uzito, kuna mahala labda wamekosea, shetani kawachezea, mahakama ina watu wataalamu tu wa kuwapa nasaha na mawaidha mazuri, wakaelewa kosa lao lilipo, wakaridhia ndoa za watoto wao. Na Mtume ametuambia kwenye masala ya ndoa tusiwe tunawafanyia watu khiana. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nyinyi wenye watoto wa kike, mawalii wa watoto wa kike, atakapokuja mtu kuposa binti yenu, mpimeni kwenye vitu viwili.
Ni mtu mwenye dini, tabia zake nzuri, kaja kuposa mtu, mkiridhishwa na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Hamkufanya hivyo, mnatengeneza fitna na ufisadi mkubwa. Kwa sababu kitakachozaliwa ni chuki. Watu wameshaoana, wengine hawako radhi, watu wanapata watoto, mtoto anakuwa yeye hana mjomba, hakubaliki kwa mjomba, hana mama mdogo, maana huku kwa mama kumetibuka. Na akienda huku upande wa pili atakuwa hana amani, kwa sababu na hawa watoto wazazi wa mtoto wa kiume nao watatengeneza timu yao, mechi inakuwa kubwa. Lakini mkiridhiana, kama kuna kasoro kwa huyu mwanamme hamkuridhika nazo, si mkae naye tu mwambie hatutaki hichi na hichi na hichi. Mwanao kaolewa, aliyemuoa mwanao na yeye ni mwanao pia. Zingatia upande huu wa nasaha na kurekebishana. Na kama mwanao wa kiume kaoa, basi yule binti aliyeolewa, wazazi wa mtoto wa kiume na wao wamrigadi kama ni mtoto wao pia. Wanaweza wakamgomba, wakamnasihi, wakampa maelekezo, maangalizo, ni wao, ili wamrekebishe akubaliane na vile ambavyo wanataka awe. Na madam kaoa, yeye ni mtoto, hawezi kuwa na jeuri kwa wazazi wake. Kama anamtaka mkewe, basi ampendee na wazee wake na ndugu zake. Na mke kama anamtaka mumewe, ampendee wazazi wake na ndugu zake, akae nao kama na yeye ni wake vile vile. Kwa hiyo ni suala la kulirekebisha tu. Nahisi hawa watoto waende pahala ambapo maamuzi yakitoka yatakuwa yamesawazisha suala lao. Fitna huwa zinatokea kwenye mambo ya kheri kama haya, na ndio maana hata Mtume alituambia posa zificheni. Mnapoposa ile kuposa ile muda wa kuwa wewe uko kwenye posa, lile jambo lifichwe. Likishawiva mshaseti mambo yenu, tena ndo mnatangaza mnawalika watu harusi, jambo limeshasimama. Kwa sababu wako watu kimaumbile hasa kazi yao ni kuchokonoa mambo wakayafirigisa kama hivi njiani, wakatia fitna, aidha kwa kutumia tu vipaji vya kawaida vya kuwafitinisha watu, au wengine wanatumia nguvu za kiza. Kwa hiyo ushauri wangu kutatua hili, bora lipelekwe kwenye vyombo vya maamuzi. Watapata mambo mawili kwa mpigo, watapata ushauri na nasaha, na halafu watakuwa jambo lao maamuzi yakitoka limehifadhiwa, limewekewa kinga. Wallahu a'lam. Kwa hiyo tutumie hivi vyombo, ndo inalingana na mada vile vile. Tutengeneze nidhamu ya usimamiaji wa mambo yetu ya kijamii ili kesi kama hizi zikitokezea zisiweze kutudhuru. Wallahu a'lam.